Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo tutapika maharage ama tutaunga maharage kwenye chungu bila nazi. Haya yatakuwa maharage ambayo hayana nazi. Kama mnavyoona hapo, nimeshachemsha maharage yangu vizuri. Kwa hiyo kinachofuata nitaweka chungu jikoni. Ukishaweka chungu utaweka mafuta. Baada ya hapo utaweka kitunguu maji. Hiyo kitunguu maji nimekatia katia na kitunguu saumu. Kwa unaweza ukachanganya tu kitunguu maji na kitunguu saumu, mafuta vikaanga vyote kwa pamoja mpaka pale kitakapolainika. Baada ya hapo utaweka carrot pamoja na hoho, utazikaanga kwa pamoja na kile kitunguu maji vizuri. Nitafunikia ili viive vyote vizuri. Kisha moto unaweka mdogo, usiwe moto mkali, kwa sababu hiki ni chungu, kishashika moto, yani kimeshashika, yani mambo yanakuwa ni express. Kwa hiyo ndio hivyo. Baada ya hapo nikaweka nyanya. Nyanya niliweka tu kipande cha nyanya, afu utakikaanga na vile viungo vingine. Kama una kiungo kingine ambacho unapendelea unaweza ukaweka, kama una royco na kitu kingine unachopenda unaweza ukaweka, lakini mimi niliweka tu chumvi. Nyanya ile ikishalainika vizuri kama hivyo, kinachofuata utaweka sasa ile maharage ambayo ulishachemsha pembeni. Utachanganya vizuri hivyo. Alafu nikaweka majani ya mvuje. Majani ya mvuje haya sio lazima, ni curry leaves, zina faida nyingi, inasaidia kiungulia, inasaidia vitu vingi sana, pressure. Kama unajua faida zingine za majani ya mvuje ama curry leaves, comment hapo chini ili wote tujuzane kwa pamoja. Mimi nimeweka tu kwa ajili ya harufu na yanaelea tu kwa juu, kwa unaweza ukatoa baada ya kupika. Kama mnavyoona hapo, nikafunikia vizuri, maharage yakaendelea kuchemka vizuri mpaka hivyo kama mnavyoona yameiva. Utasema yana nazi lakini hayana nazi. Haya maharage unaweza ukala na wali, unaweza ukala na chapati, unaweza ukala na kitu chochote unachopendelea kulia na maharage, lakini mimi nilikula na wali. Comment hapo chini wewe ungependelea kula na nini. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.